Kwa kuvunja heshima ya mwingine. Principle haiko hivyo. Principle ilivyo ni kwamba kwa kadri unavyomheshimu mwenzako ndivyo unavyojenga heshima yako. Hatuwezi kutumia jukwaa la kuvunja heshima za watu kwa kujenga heshima zetu. Kanuni haiko hivyo. Sasa shekhe, katika mafunzo makubwa, tafuteni kanda zake zote, hamwezi kuona mahala ametukana au amezungumza watu hao ni wa motoni, sisi ndio katika haki, nyie mko katika batil. Sio lugha wala matamshi ya shekhe. Kwa hiyo nawasihi vijana tuige kwanza kile katika shekhe. Kwa hiyo pamoja na kuwa shekhe aliishi katika mazingira ya mageuzi ya kuintroduce jamii mpya ndani ya jamii ya Waislamu, na jambo hilo likapata upinzani sana, na lazima tufahamu sisi tunaoitwa sasa hivi ni mashehe, ni maustadhi, ni maimamu, na hasa wafuasi wa Ahlul Bait, kwamba tofauti yetu sisi na mfano wa Sheikh Abdullah Nasir katika ufuasi wetu wa Ahlul Bait, tofauti yetu na kina Dr. Khatibu na kina Sheikh Mayunga na kina Mzee Mwenye Walani ni kwamba watu hawa walikuwa na majukwaa yao katika jamii ya wafuasi wasiokuwa wafuasi wa Ahlul Bait, na walikuwa wakiheshimiwa.